Kikapu Podcast back again kama ilivyo ada.
Yes sir.
Oya, inakuwaje?
Kama kawa, kama kawa.
Gucci, Gucci, Gucci.
Full.
Aya, mikono hii hapa miwili inagongana hapa, ndo haijagonga. Amegonga tano huku, amegonga tano huku.
Vitu.
Yes, tumerudi tena, yani leo tuna furaha furaha.
Ni kweli,
Tumerudi tukiwa na nguvu za ziada. Kuna vitu vingi vimetupita hajavizungumzia, mauchaguzi uchaguzi yamepita, tumepata marais, tumeona vitu wanavyojaribu kuendelea kuvifanya.
ni kweli.
Tumeona ligi ya Dar es Salaam imemtoa mtu, imeenda kutuwakilisha kama taifa, maanake ligi imeanzia Dar es Salaam.
Nani?
Nani?
Imetoa nini? Imetoa.
Ligi ya Dar es Salaam ndiyo imetoa timu inayoenda kupambana kimataifa, kwa sababu ukizungumzia BAL,
Ehe. Aha. Sawa. Sawa.
sawa, tunazungumzia Basketball
Sawa.
African League.
African League. Basketball
Amna, unajua nini? Kama vile ulichanganya maneno sikusikia vizuri.
African League. Inabidi unisikilize.
Ehe, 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 ehe.
Sikiliza kwa makini.
Tuendelee, tuendelee.
Basketball African League for the
League.
BAL.
first time in our history.
Ah, noma hiyo.
Oh, shout out to Dar City.
Umeelewa?
Shout out to Dar City.
Shout out to Dar City, shout out to Dar City. Wamefanya kazi kubwa sana. From Road to BAL
Tubal.
mpaka to BAL yenyewe.
Noma sana.
Ah, mimi unajua nilikuwa na enjoy nini? Kucheki zile game. Commentator wasema all the way from Dar es Salaam. Oh,
Noma sana, noma.
oh, ilikuwa anahitaji goosebumps hizi hapa.
Hiyo ilikuwa noma sana.
Da, noma sana, noma sana.
All the way from
Dar es Salaam, noma.
Dar es Salaam.
Noma.
Sasa unajua mtu akipronounce Dar es Salaam inapokuwa
Eh, oa.
Mwezi, alafu akiwa na rararo. Inaitwa rararo.
ushamkubali.
Mararara, eh, mararara.
Mambo ya oh my lord.
Ah, noma sana.
So sawa, Dar City inatuwakilisha fresh. Sawa, mpaka sasa hivi umeelewa, eh? Wametuwakilisha na walishindwa kuwepo kwenye game za ufunguzi.
Za ufunguzi.
Za BDM.
Ufunguzi wa ligi ya Dar es Salaam ya kikapu.
Ufunguzi.
Yeah.
So itakiwa yani kisheria na hisi wao walikuwa kama tukiangalia wakifanya game na hisi ilikuwa wao na JKT sio waanze.
Ah.
Yeah. Yes, ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo inabidi afungue.
Ah, right.
Inabidi afungue.
Okay.
Lakini kwa sababu wana majukumu mengine
Okay.
Yes.
Ah, hayo yanaeleweka kabisa.
yanaeleweka, ni kitu ambacho kinaeleweka.
Yanaeleweka kabisa.
Kinaeleweka. Lakini
Ehe.
tuzungumzie sasa the PR walotoa Dar City. Sawa. PR ile ya Dar City ile Road to BAL. Sawa. Tumeenda Kenya.
Sasa BAL mimi naona ndo ilikuwa ya moto sana.
Sikiliza, tumeenda South.
Ile PR unajua ilikuwa sio mchezo.
Maana yangu nakuja.
Nani alikuwepo? Nani alikuwepo behind the movement?
Sasa nataka ni land.
Ah.
Na hang. Nimehang hapo bana.
Ehe.
Sawa. Wamepiga bonge moja la PR. Kama Dar City.
Sahihi kabisa.
Sijui kama mmeizingatia.
Sikiza nikwambie.
Subiri, nakuja, nataka ni land. Kaka, calm down. What's the challenge, bro?
Na unajua na nini?
Mpe nafasi. Mpe nafasi.
No.
Wanaita nini?
Calm down.
Wanaita
Mpe nafasi.
testimony. Naweza kutestify kwenye hiyo swala zima ya PR. Na mwanangu nafanya naye mishemishe kazi, unajua hizo events and what not.
Twing.
Huyu jamaa tulikutana tu kazini, si umeelewa? Aka katika story stories za hapa na pale, si unajua, akajua kama mimi ni mtu wa kikapu, si unajua kama hivyo. Lakini ikawa juu juu tu, story za juu juu. Juzi sasa tulikuwa tuna kazi. Baada ya kazi, katika story sasa nimekaa naye, anambia, mwanangu, unaona watu wa kikapu sasa hivi, si unajua? Yaani anaozungumzia kwamba kuna kitu buzzing about kikapu na Dar City. That's how deep hiyo PR ilikuwa, kwa sababu yule mshikaji
Yeye mabasi.
hajui chochote kuhusu kikapu. Sio, umeelewa? Hajui chochote kuhusu kikapu. Lakini the fact that Amejua nini kinaendelea.
Because of Dar City. Noma sana.
Oh, noma.
Noma sana.
Because of Dar City, amezungumza Karabani.
Noma. Noma.
Dar City.
Dar City.
Dar City.
Dar City. Kaka, sasa nataka kuland.
Ehe, endelea kulanda.
Dar City wamefanya PR kubwa, yani neno tu Dar means Dar es Salaam. Tumehudhuria game za Jumamosi za tarehe 10 na it was tarehe 19, 18, 18,
16.
16, si ndio?
16. Yeah.
16. Tumehudhuria zile game. Sawa. Tumeona timu pale, kuna timu mpya zimeingia, kwa mfano Magone, Mlimani tumeona. Tumeona timu zina jezi nzuri.
Kama timu gani?
Swala la jezi nzuri lazima ulizungumzie, yani lazima.
Kama timu gani? Kama timu gani?
Nimeona JKT na hisi jezi yao ya kijani nimeipenda. Makiraisha walivaa final nice.
Walivaa final.
Na nimeona jezi za Magone nzuri, nyeupe zile mpya zile.
Kwenye swala zima la jezi, nimeona jezi za Magone pia zina kama logo ya BD hapa somewhere, afu hapa kuna mdhamini. Yaani hatutaki kuwa na uniform fulani hivi, ingependezwa. Unajua kwamba kama tunaamua it's a good thing. Mimi nimeona nimependa. Unajua kwamba kuna logo ya ligi.
Ya ligi ya Dar es Salaam.
Sio, umeelewa?
Sasa hapo hapo sawa,
Zingechapwa yani karibia timu zote.
Kwa karibia timu zote.
I don't know.
mimi nahisi inabidi kuanza kuheshimu mabingwa. Yaani wale mabingwa kila mwaka wao wanavaa kitu cha tofauti kwenye jezi zao. I think italeta poa more hamasa.
Kweli?
Yeah.
Sio hela.
Sawa, acha tulend kwanza kwenye hili.
Ehe, tuende.
Wewe unazungumziaje? Unazungumziaje kuwa na game Don Bosco Upanga indoor and outdoor, alafu kuambiwa uzinduzi Jumapili, ambapo uzinduzi huo ni sawasawa tumeenda kuangalia game tu kama kawaida, tumeweza kuangalia mazoezi ya Dar City pale, umeelewa? Tumeenda kuangalia Don Bosco Rattle kufanya mazoezi na nini. Wewe umechukuliaje? Mimi naona kama kuna disrespect ipo somewhere, especially kwa sisi mashabiki. Kama kuna heshima fulani hatuheshimiwi, kwa sababu sisi tunaamini viongozi walioteuliwa pale ni viongozi wanaweza wakapambana.
Na uongozi mpya.
Kuna uongozi mpya, uongozi mpya, lakini Shendo amerepeat, right?
Na ni uongozi mpya.
Umeelewa, uongozi mpya. Sasa kuna kitu kinanishtua. Kama mtihani wao wa kwanza
Umekuwa hivi.
ulikuwa hivi,
Huko mbele inakuwaje?
huko mbele tutakuwaje?
Naomba nikwambie kitu kimoja, sawa.
Ligi ina mdhamini. Yaani kinachoniumiza ni kwamba ligi Mungu katusaidia ina mdhamini. Sijui unanielewa? Ligi ina mdhamini. Jamani, mdhamini anapokuja mezani, unapozungumzia faida, advantage na disadvantage. Sawa? This is what I want from you. Sawa? And this is what we want you to deliver. Sawa?
Yaani mambo marahisi.
Straight up my guy. Yaani hapa unachokihitaji, tunachokupa, tunachotaka kwa kutoka kwako, sawa, tunachotaka wewe kutoka kwako.
Ndio.
Sawa? Win-win.
Sahihi.
Sijui umeelewa KD? Nachoma. Lakini kuna kitu kinaniumiza, yani kinaumiza. Kwanza raundi hii hata hao wenyewe wadhamini wamezingua branding. Wamebrand nini?
Hamna.
Wamefanya kitu gani cha tofauti? Kutuwekea carpet jekundu tulikalie.
Kila siku tunakalia kapa kwanza.
Silipo lile.
Ngoja
Na zile barricades sijui zile za kuzuia mtu atusiongee mimi na chomba.
naomba niongee. Naomba niongee.
Sasa tunazuia nini?
Naomba niongee.
Okay. Hebu chui, hebu ongea.
Naomba niongee. Naomba kusema hivi. Sawa. Mimi kama mdau wa kikapu.
Wewe ni mdau wa kikapu.
Sikuelewa. Mimi kama mdau wa kikapu.
Uko sahihi.
Yaani kwanza nilikimisi kikapu especially cha home hapa. Sio, umeelewa?
Cha Dar es Salaam.
Exactly, Dar es Salaam. Nilikuwa nasumbua sana washikaji wakina 255, "Oa mwanangu, ligi lini?" Unajua? Take my Oh, ligi lini? Ah, ilikuwa kwanza ilikuwa tarehe 1.
Unamuona huko tarehe.
Oh, yeah, I remember ilikuwa tarehe 1 Mei, afu ikasogezwa mpaka tarehe 16 sio unajua.
Mimi mwenyewe nilishangaa kichizi.
Kwa hiyo ile fresh fresh.
Nachomaindigi ni kwamba hawatoagi taarifa kwa nini
Sasa hizo sasa hizo.
haya mambo yanasogezwaga hivyo yani. You know, mpaka leo kweli.
Unasikia manige?
Hamna serious.
Yeah, we are not serious.
Ukiachana na hivyo.
Huo ni ukweli.
Sikiza sasa story yangu. Sawa.
Hapo itakuwa shida ya yule afisa habari.
Ngoja bwana. Siku ya game. Sawa. Ligi ndio imeanza. Hizi ndo game za mwanzo. Sio, umeelewa? Hamna taratiba. Kuna ile PDF ulotuma kwenye group. Ndio ile ile Excel.
Excel.
Unajua, kwa hiyo I had to like look, leo kuna game hii na hii na hii. Okay, poa. Fresh fresh.
Lakini ile ndio samani, ile ndio imepostiwa
Ile ndio imepostiwa?
Yaani mfumo ndo uko vile mzee.
Ile imepostiwa wapi?
Ulivyoona vile ndo vile tumeenda vile vile.
Hapana, hapana. Hapana.
Mimi si ndo nakwambia. Yaani ulivyoona vile ndo vile vile.
Hapana.
Mimi nimekuelewa ulichokuwa unakitaka.
Hapana.
Unajua last season walikuwa na post hata ratiba za games za nini za nini, unajua ile, lakini da
Basketball Dar es Salaam, si ndio?
sijui imekuwaje yani.
Jinsi ambavyo nilikuwa nauchukulia huu uzinduzi au kurudi kwa ligi, nilikuwa natarajia utofauti. Nilichokuja kugundua kunakuwa kuna shamra shamra nyingi sana kama tajiri akidondoka. Tajiri akidondoka hao kama kuwa kuna partner. Unakumbuka last time yani Bet Power alivyoingia. Ndio unajua ile madensa, unajua media. Unajua yani
Hesabu inaenda vizuri.
hesabu inaenda vizuri.
Okay.
Sio, umeelewa?
Okay.
Haya, siku ya game. Leo ndo game ambazo I mean game za mwanzo wa ligi ndo zinaanza. Sawa. Mimi nimeenda uwanjani pale. Nikutana, nakumbuka nilikwambia nimekutana na Diana. Nikawa namuuliza hizi
Diana Mwenda.
huu ni uzinduzi, yani hapa ndo ligi imeanza rasmi au issue nini? Hizi ni mechi, hizi mechi ni mechi gani? Hizi ni mechi, ananiambia sasa hizi ni mechi za mwanzo wa ligi. Kwa hiyo ni nini yani kwamba ndo ligi ndio imeanza. Si ndio?
Ndio.
Sijaelewa. Nikakutana na Maximo pembeni nikamuuliza, "Eh bana, ndo tumeanza rasmi ligi. Ligi ndio imeanza, lakini yani hizi ndo mechi za mwanzo wa ligi. Lakini kesho ambayo ni Sunday ndo uzinduzi rasmi."
Okay.
Nikasema fresh. Ila bado huwa kuna kitu. Unajua, nikakupigia simu. Hebu njoo tujadili swala. Hii imekaaje hii?
Yaani kwamba uliona kwamba da
Yaani kwamba hii imekaaje?
lakini
Brother, nilikuwepo home. Napiga zangu YouTube nini, au shout out kwa Stein TV, wanatupa clear.
Yeah, sure, yeah.
Noma noma noma.
Noma sana.
Noma, wanajitahidi sana.
Umetisha, umetisha.
Sana sana.
Wanatupa clear kabisa. Kama Mwanetu 255, yani mzigo wenyewe, yani wanajitahidi kuendelea kukikuza kikapu.
Mzigo wenyewe.
Na angalia zangu hivi. Simu ya KD, ni wapi vipi? Ambia KD bwana, na shida kidogo ya usafiri hapa ya gari nafanya hivi. Poa poa. Twenzetu tu, niko hapa nashangaa wewe uko wapi? Nikamwambia da KD ninavyoiangalia hii game hapa kwenye TV. Yaani naonea ubaili maji yangu ya Dawasco kuyatia mwilini.
Na maji yalikuwa hapo.
Maji unajua mambo ya Kenya. Naonea ubaili maji yangu ya Dawasco.
Noma sana.
Sijui unanielewa? Akaniambia jitahidi basi sha. Mzee wangu nikaenda. Nilipofika kwanza pale nje, moyo wangu kanipigia pa. Yaani unajua kuna ile ushawahi kushtuka ukutana kitu cha ajabu. Pa. Kwa sababu nilichokiona kwenye TV, nikaona labda nilikuwa naangalia game zilizopita. Sijui unanielewa? Naona pa.
Kumbe ndo ya hizi.
Baba nilikaa na nilikuwa mtu wa kwanza kumwangalia ni Mama Rose. Yuko wapi? Huyo hapa. Naomba juice kwanza. Nikampigia mwanangu. Mwanangu ananiambia, "Oya nakuona, niangalia hapa."
Njoo.
Labda hongera pekee na wapo wamepiga rangi uwanja.
Wamepiga rangi.
Ule uwanja umevimba vimba, anashindwa kuelewa ni hamna bajeti. Watu wanataka watu waumizane.
Hamna, unajua nini? Mimi mwanangu baada ya juzi jana, yani baada ya weekend game hizi kuchezwa kuangalia haraka haraka, nahisi bidii haina mzigo. Bidii haina mzigo bro. Kwa sababu that's freaking embarrassing mwanangu. Oya, ligi tunaanza. Hii?
Tunaanza ligi kishamba.
Hivi niulize, ile siku ya uzinduzi ile, labda sisi tulichelewa. Mbona kama
Kama wewe kitu kimoja.
subiri, nisikilize.
Kila mtu alihisi alichelewa. Kila mtu alihisi alichelewa.
Concentration imekuwa.
Oya, tulikutana na Gabi, tulikutana na Gabi, tulikutana na Gabi. Si ndio? Ah, mimi nahisi kama vile nimekuja late. Unajua kila mtu alihisi alichelewa. Kila mtu alihisi alichelewa.
Lakini hata kama kuchelewa kote bro, kwa muda tuliofika sisi.
Tuna mapenzi tu, yani tunavunjwa moyo.
Haya, tumeingia ndani kwanza, tumekuta geti kwanza liko wazi, ukasema leo uzinduzi wa leo. Bado nikawa na mimi nimeona tena raundi ya pili siamini ninachokiona kwenye TV. Nasema no, labda anafanya utani bwana. Unajua kuna mambo ya utani sometime.
Oh, utani huo.
Nimeingia hivi. Katuangalia. Mwanangu akaniambia tuchague upande.
Mapema.
Tukachagua upande juu. Ile ndo basket pekee nilikuja mimi nimefanya hivi. Umeona hivi?
Umekaa kinyonge.
Hivi.
Yaani na mpaka inaisha.
Mpaka game zinaisha. Sikutaka kuzungumzia mtu yoyote game ilikuwaje, sijui nini, even though wachezaji wametufurahisha. Yaani regardless.
Yaani swala la kucheza tu, yaani hilo ipo.
Wachezaji wametufurahisha.
Lakini swala la bidii,
Ndio maana nasemaje, unasikia?
kutuanzishia ligi yetu ya msimu wa 2026 kwa style waliotufanyia, hii ni disrespected.
Kishamba. Dharau kubwa sana. Tunawadharau wachezaji wetu. Yaani kwa sababu gani?
Hatuwathamini
Umeona hizi highlights hizi?
Mwanangu,
They don't mean shit. Yaani basi tu kwamba tunajaribu kuambia watu kwamba tumerudi, we are back. Lakini deep down we are not back.
watu wanajitahidi kununua jezi kali, watu wanajitahidi kusajili wachezaji,
Wanazingua.
kwa hela
watu
Wamezingua.
zao mfukoni.
wanajitahidi kutoa watu from Congo, sijui Zambia au I say inaumiza na inasikitisha kusema kweli. Yaani kusema kweli, I
So
Sema nini?
don't know, sijui kitu gani kitafanyika.
Bidii haina mzigo. Haina mzigo. Nichokie kama nilivyowaambia mwanzo. Mimi nahisi sijui labda watanikosoa.
My question is, samahani, naomba
Watanikosoa. Lakini haina mzigo.
Hebu uliza swali lako labda.
inakuwaje kitu kama Ramadhani Stars League ile, Ramadhan Cup ile ya basketball inakuwa bora kuliko basketball Dar es Salaam?
Yeah. Hey. Hey. Mzigo.
Ramadhani wameweza vipi?
Matajiri wengi.
Bidii wanashindwa.
Atuambie huyu hapa.
Bidii wanashindwa.
Mnawezaje? Nyinyi mnawezaje?
Nyie mnawezaje?
Simchukuliwe nyinyi. Hapo sisi tumetakiwa muwepo katika
Sasa
Nyie mnawezaje? Yaani hilo ni swali ambalo
hapa unanihoji hapa sasa, hapa mnanihoji kama mtu wa kikapu, mnanihoji kama katibu msaidizi wa RSL.
katibu msaidizi wa serikali. Hebu tuambie nyinyi mnafanyaje fanyaje?
nyie mnawezaje?
Mnafanyaje fanyaje?
Mnawezaje?
Mimi naamini kwenye kujipanga. Yaani kujipanga na kuwa focus na nini unachokitaka. RSL kila mtu ana jukumu lake mle ndani.
Which is bidii wanaweza wakafanya hivyo pia kwa sababu kuna uongozi.
Kila mtu pia ana jukumu lake vile vile.
Alafu RSL pia ukiachana na majukumu yake, kila mtu anapenda anachokifanya. Kuna hiyo shida mimi naonaga kwenye mambo ya uongozi, especially sawa, kwenye uongozi wa hivi vitu ambavyo vinaendaga miaka mingi. Chunguza. Sawa.
Short term na long term.
Au umwangalie mtu Kocha mpe muda mchache, atajitahidi sana kupambana timu ilete matokeo. Angaliaga wale makocha, tumemtia kocha miaka 3 tutakuwepo naye, mambo ya Doc Rivers. Mwisho wa siku anakuambia waelewi wachezaji. So kwenye upande wa bidii naweza sitaki kuzungumzia kama ni mtu wa inside, niseme bwana Mbise, mtu vitu vya inside.
Mtu wa inside.
Mtu
Sawa, mimi sio mtu wa inside, ni mtu wa outside, ni shabiki.
Mimi nakupa vitu vya inside.
Lakini nachojiona ni kwamba wameshindwa ku dedicate muda wao na kuangalia watu gani wanaweza wakafanya nao kazi nje ya bidii.
Na sio kwamba watu hawapo, watu wapo.
For example, unaonaga Jackson Group. Jackson Group ile KT, Kevin Twisa.
Wanangu wewe.
Yes. Wale jamaa wanafanya hicho kitu, nimeona kwenye baadhi ya teams. Yaani wao wanawapelekea taasisi kubwa. Bwana sisi tuna basketball league. Unaelewa? Tunahitaji mdhamini. So kuna percent ambayo I think wanapata commission ya agents lazima, kwa sababu hawezi mtu kutafutia investor.
Oh yeah. Hiyo ni lazima.
Maana yake yeye hakutafuti tu investor, mtu kama KT ni anakubrand. Bana wote tena anakubrand kwanza.
Management fee inaitwa.
Umeelewa? Na hisi tumekosa hivyo vitu. So viongozi waliokuja sasa hivi wakizubaa wanaenda na maji na uongozi kama huu ambao umetuachia, sawa, na ambao umepokea bidii na umefanya the same thing kwenye mambo yao ya kijini. Kiukweli yani mimi ukiniambia, of course RSL ni it's ni sema ni it's a one month league. Umeelewa? Bidii ni miezi mitatu minne
Mitatu minne.
Tunaenda ngoma inaenda mpaka August huko.
mpaka August.
How many months is it?
How many months? Game imeanza mwezi wa 5.
Mwezi wa 5, 6, 7.
So inaishika miezi mitatu tu.
Hapana.
Mitatu minne.
Minne let's say. Umeelewa? Mimi siamini tumekosa vijana. Sawa. Maana ukizungumzia hivyo mwanangu, mimi mwenyewe najiuliza mpaka leo kama timu zina vijana wa kufanya graphics na kuweka ratiba zao kwenye timu zao, bidii wanakosa.
Wanakosa vipi?
Shida tunarudi pale pale. Shida inakuja pale pale, tunaanza mimi nikijiuliza, unajua kwenye matatizo ya vitu tusianze kumuuliza kiongozi huku juu. Hata hawa chini wanasababisha vitu vingi. Umeelewa? Ile page ni ya Basketball Dar es Salaam.
Sio personal page.
Sio personal page. Sijui mnanielewa. Yaani usiposti kitu unachojisikia wewe kuposti.
Kila ni kweli.
Maana mwisho maana hao ndio wanasababisha vitu vingi tuone kama ligi yetu tunaidharau sio na nini. Tunaanzia huku chini. Kuanzia maana tunaanza hawa watu wa digital waongezewe watu wa ziada. Sawa. Hawa watu ambao wa kufanya kufuatilia mambo ya sponsorship na nini waongezewe watu wa ziada. Sio watu wa ziada. Sasa hivi kuna watu wa training hawa akina Gilsant, ukienda Smart Codes, ukienda wapi, ukienda wapi, watu wa training agencies. Wanaenda wanawafanyia watu training. Sawa, ya kujua vitu kibao vya duniani vinavyoendelea. Sawa, ukishafanywa training, mnapewa KPI zenu, fanyeni kazi. Hii ni ligi kubwa kaka.
Ligi kubwa mno.
Yaani mtu anatoka Dodoma, anatoka Tanga, Taironi mtoto watu katoka Tanga, kuja zake kucheza Dar.
Unaongelea Tanga, mtu ametoka Kongo kaka.
Tunazungumzia wakina Haji Mbegu ametoka za Arusha, amekuja
Kweli. Kongo, Gaboni vipi?
Au Gaboni.
Gaboni. Nakwambia Gaboni vipi, Marekani vipi wakina Jamii?
Noma.
Sijui umeelewa. Sawa, tunaweza tukaona kama watu wanakuja wajifurahisha, sio kujifurahisha, sio wengine tunaondokaga na gazabu pale timu zetu zikifungwa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Hisia zinakuwaga nyingi. So wao wamekosa tu watu kuwa dedicate kazi zao na majukumu yao. Na hisi pia tuache tabia ya micromanage, yani kung'ang'ania ng'ang'ania vitu vingi, mtu afanye mtu mmoja.
Mmoja, na yenyewe hiyo.
Umeelewa? Hiyo nayo. What I love about RSL, Mchenga Mchenga anakwambia kabisa, mimi kazi yangu hii, mimi nitasimamia hapa na hapa.
Kila mtu anafanya kazi yake.
Sawa. Tulikuwa na kina Isa Kwisa, nitasimamia hapa na hapa. Sawa. Helen Nyerere,
Masuala ya ulinzi na usalama Isa Kwisa.
Ama kuuliza swali la kizushi.
Helen
Tukifanya challenge, tunawapa timu ya RSL, tunawapa bidii, yani kwamba jamani, hebu chukueni kidogo.
Balaa. Mimi nitakuwa wa kwanza. Mimi nitasema itakuwa balaa.
Chukueni kidogo pap kwa miezi kama miwili hivi.
Na tukapewa ushirikiano.
Hebu pelekeni.
Balaa.
Maana yenyewe mnaongea sana. Chukueni.
Hatuongei, si tunafanya.
Ni kweli.
Chukueni nyie.
Sisi hatuongei, si tunafanya.
Unajua kwa nini?
Yaani there's a difference
Unajua kwa nini nimeuliza hili swali? Nimeuliza kwa nini RSL inafanya vizuri kuliko na kufanya kazi.
between kuongea na kufanya. Sisi tumefanya kazi.
Kazi inaonekana. Kazi inaonekana.
Ni kweli. Kazi inaonekana.
Sijui unaelewa? Sisi tumefanya kazi regardless. Mimi nilikuwa nawaambia watu mwisho wa siku mtu aje asije, but we deliver kitu ambacho yani tunataka Watanzania wakithamini.
Na mmetisha.
Sijui umeelewa?
Alafu
Real talk.
Sisi leo hii, mimi season ya pili na
season ya pili tu.
Season ya pili.
Hii.
tunaenda season ya tatu inshallah Mwenyezi Mungu atujalie heri, nguvu na kila kitu, tutafika season 3 na kwenye ukubwa mzito kabisa. Lakini kwa hiyo unataka tutestiane.
Naona ingefanyika hivyo.
Kwenye kutestiana manake na wao bidii, narudia, siamini kama bidii wameshindwa.
Bidii ameshindwa.
Mimi mwenyewe siamini.
Siamini kama bidii wameshindwa KD. Yaani ninachoamini mimi ni kwamba bidii, kauli hii tunasema ni kauli ya kibiashara, lakini tukubaliane, keki ya taifa ni kubwa.
Shida ni kwamba kila mtu
Kila mtu anataka kuila. Inategemea wewe tu unavouza idea yako. Mimi naamini watu wa kusuka idea watafute vijana wengine wa kusuka idea kali kuhusiana na bidii, sawa? Waanze kutafuta idea kali, tunaanza kuboresha kila kitu kaka.
Idea kali ni ipi? Idea kali ni ipi?
Idea kali tunaanza kubrand kila kitu. Sisi bora hivi, naomba nikwambie, tumeanza kuzungumza issue ya branding, timu zinaanza kuelewa kujibrand. Sawa? Lakini ligi yetu inajibrand wapi?
Ligi haijibrand.
Yaani tumekuwa ligi imekuwa mazoea.
Hicho ndio nilikuwa nataka niseme. Hata mimi nikichaguliwa, bwana Sam Stiggs alikuwa mstaafu, alifanya hivi, na mmoja afanya hivyo hivyo. Yaani hivyo.
Richard Julius inabidi siku moja tumuone. Yule alikuwa kiongozi.
Nani?
Richard.
Richard Julius.
Richard.
Twin brother. Uncle Rich.
Naamini kweli alikuwa vice president.
Vice President.
Yeah.
Before Shendu, right?
Unajua tunaweza bidii ni system, association, taasisi.
Taasisi.
Sawa.
Na sio ndogo. Barua yake inamfanya kijana apate visa pale ubalozi wowote unaojua wewe.
Balozi, unajua wewe.
Si ndio?
Sijui unanielewa?
Hey.
Sasa
So visa tu visa kwamba ondoe, anaenda kufanya kazi ya basket. Sijui unanielewa bro? Hao watoto unaona wanaondoka wanaenda huko.
kweli.
Saa hii lazima ipitie kwa RSL.
Bidii lazima bro, wajue kinachoendelea. Mtu aondoke tu hapa ovyo ovyo.
Kwa hiyo ni wamechoka.
Mazoea kaka.
Mazoea.
Mazoea. Mimi ndio mimi ni conclusion yangu mimi. Mazoea. KD ulikuwa kiongozi, ulifanya 1 2 3 na mimi nitafanya vile vile.
Anakuja Chonga naye.
Natakiwa niboreshe, yani wewe ulichokifanya kinatakiwa mimi niende mbali zaidi, ila KD alifanya hivi na mimi nafanya hivyo. Au nafanya chini ya KD.
Tunaenda mbali wapi bwana? Mimi nakupa mfano wa mboresho kwenye kikapu. Musa Mzenji alikuwa anadili na Pazi. Yes. Kadili na Pazi akaifikisha Pazi somewhere. Sawa? Sijui kitu gani kilitokea, Musa akaja na timu yake. Sawa? Kwenye timu yake Musa amekuonyesha, yani pale nilipoishia mimi hapa naendelea.
Naendelea.
Which is tegemea hilo kuliona outsiders.
Na kipindi hapo.
Sitegemei kuliona outsiders. Sawa? Sitegemei kuliona outsiders. Yaani kwamba outsiders mwaka jana sio walikuwa na watu ambao wako nyuma yao, ambao walikuwa wanasaidia, wanafanya watu wacheze vizuri, wafurahi, wanajua wanaposha. Sawa? I'm not sure this year kama wapo.
Alafu hapo hapo inakuwaga ni kwa nini?
Kwa nini nini yani?
Yaani unajua kama hicho anachokisema Sam, like last year kulikuwa kuna watu nyuma ya ku
Yaani
kwa nini mwaka unaofuata timu inakuwa down?
kwamba wanachimba.
Yani why?
Wanaona hamna maslahi. Hamna maslahi.
Kwa sababu hicho ni na
Tunarudi pale pale, mimi naomba kusema kitu kimoja, sawa? Unajua ukishakuwa na taasisi, kitu taasisi, sawa, lazima kuna wale watu ambao wana say. Si unajua? Watakuwepo wengi kwenye chain of command, lakini decision makers, sawa?
Decision maker.
Lakini kuna wale anaweza akawepo mmoja au wawili ambao ndo analeta zengzong, kila kitu kikaenda tofauti. Au anaweza akawepo mmoja tu.
Shege za kutosha.
Ora, yani kila kitu kikaenda hii. Kwa hiyo yani kwamba huenda bidii kuna hilo kitu, kwa sababu sitaki kuamini mwenyewe kama wenyewe mnavyosema kwamba hamtaki kuamini wameshindwa, mwenyewe sitaki kuamini kwamba wote wana mindset moja. Uchaguzi umefanyika tu juzi kwamba kila mtu, mimi nina uhakika ni wao waliochaguliwa bidii, lazima kila mtu alikuwa na vitu vyake, yani plans, unajua. Lakini ukishaingia kuna mfumo wake, kuna mfumo ndani pia, sio? Umeelewa? Ambao wewe ona, wewe acha ujinga, ndio kwanza unakuja sasa hivi unataka kusema nini bana? Sio, umeelewa? Mfumo uko hivi. Kuna jambo hilo pia. Ndio maana nasemaje, ipigwe chapati ya, sio? Umeelewa? Huko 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 huko, ikiwezekana goma lichukuliwe na watu wengine, sio? Umeelewa? Kiroho safi, no hard feelings. Goma lichukuliwe na watu wengine, twende mjini vizuri, twende mjini kama inavyopaswa, twende mjini, sio tunaenda mjini kishamba. Twende mjini kama mchezo unavyotaka, twende mjini. You get?
Do you remember kipindi umeenda
Kigali.
Kigali? The BAL president alikwambiaje kuhusu Tanzania? Labda nikuvutie hicho kitu.
Hatuko serious.
Alikwambiaje?
Hatuko organized. Hatuko organized.
Aya, leo tuna timu ambayo inacheza Basketball Africa League.
Nini?
Dar City inatuwakilisha sisi kama Watanzania.
Na inawakilisha, naomba niseme inawakilisha Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam.
Wachaga anasema Dar es Salaam.
Unajua Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam mwanangu, unajua mtu ukitoka bwana
Da.
da sio poa.
Dar is hot.
Da is hot mwanangu, sio poa. Alafu da uongozi na ligi yetu ndo da.
Sema kuna kitu kimoja ambacho nimegundua. Viongozi wetu wanapenda sana kuja kukasti za mbele tu pale kuangalia basi. Yaani
Kazi hataki kufanya. Vitu vya msingi hataki kuvifanya.
vitu vya msingi sawa havifanyiki. Bro, uongozi wa bidii, yani kiukweli
Hamna, tutafika. Tutafika.
Tutafika lini?
tumechoka, yani muda huu tumechoka.
Tutafika lini?
Tutafika. Hey.
Alafu unatuambia tena tutafika.
Kweli unajua hii ligi, kusema ukweli, hii ligi tangu Kili amesepa.
Hamna, baby steps.
Tangu Kili amesepa. Ndio hivi.
Mambo uswegi.
Yeah. Sio oya, sikiza.
Tena ile ni RBA.
Hiyo mbili na ngapi hiyo?
Oya, Kili kaondoka 6.
Kwa hiyo toka transition ya RBA.
Oya, Kili amesepa bro.
2006 sio ngapi?
Mambo yameenda mbwembwe. Yaani uongo uongo.
Tunahitaji watu wa
Tuongelee data hapa.
Yaani unajua sio almost unavyoongelea ni decades sasa hivi mwanangu. Kili kasepa ni decades mwanangu.
tunahitaji tupate mtu ambaye anaweza akatupandichi za akili.
Sio unaelewa? Wapo.
Inabidi tuwe nao, tupige nao story.
Wapo. Tutapiga nao story, tutawatafuta kweli wapo.
Watuelezee.
Kili mwanangu ulikuwa unapewa
Manlichi anayo jezi.
Manrichi, alafu kweli Manrichi.
Kili ulikuwa unapewa bag. Yaani ni short unapewa full kit as a player mwanangu.
Nakumbuka ile mijezi ile.
Sio unakumbuka yale majezi kila timu ina.
Sasa tangu kipindi kile naongelea 2 decades mwanangu hizo zilizopita, kulikuwa hakuna, hamna video video, hamna nini. Ulimwengu wa sasa hivi tunaonekana kwenye kideo, ligi inaanza vile kimiyeyusho kweli.
Mimi ndo maana sijaandika sijui opening season, naambia tumerudi.
Kweli
Tumerudi kutokea wapi?
Kwenye kwamba tumerudi jamani.
ni aibu, ni aibu.
Tutarajie tena kuonana tena kwenye highlights, lakini
Yaani mimi nimecheza RBA, ilifika muda RBA naongea ila nisamehe. Ilifika muda RBA, si unajua kwenye swala la usajili unaandika tu jina, unaandika I mean information zako, height yako. Oh, imeenda hiyo. Hakuna mambo ya payment, hakuna nini. Yaani utajua wewe njoo ucheze basi.
Hivi timu kama timu inakuwa lazima ingize mzigo, si ndio?
Ya usajili.
Ya usajili.
Timu nyingine hazimalizi swala la usajili.
Lakini bado lakini wanacheza.
Bwana Amini kashapiga sana kelele, watu wamalize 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 wamalize.
Nini sasa wanacheza?
Hawamalizagi. Na ligi inacheza.
Kwa kwenye hela za usajili
Kuna timu zinamaliza, kuna timu hazimalizi.
inabidi,
Kwani bei gani? Hebu tuongee figures.
I don't know.
Sijui kwa kweli.
Vitu kama hivi inabidi tujue.
Kweli. Ni vitu kweli vya kuvijua, lakini
Inabidi tujue. Inabidi tujue vitu kama hivi, transparency, si ndio? Eh? Transparency.
kwa mimi ninavyojua foreigner
50,000.
na kwa sasa hivi hii kipindi kiko sio 30 kitu kama hicho.
Sasa hivi 50,000 sio? Mwaka jana wajuzi kwa 50,000 sio?
50,000.
Kitu kama hicho sio?
Hamsa.
Kwa mzawa ilikuwa chini ya
10.
20 sio? It wasn't 20.
20,000 sijui kitu kama hicho usajili.
Nyinyi ile ligi yenu mmesajili ile ya Sudi.
LBC.
RBC timu bora kabisa.
Au kuna nyie ndo
Sikumbuki. Ila kwa mtu kama yule alikuwa na, si unajua jamaa. Sasa imagine tu. D-League kuna timu hazimalizi. Malipo.
Basi kwa D-League you can understand watu wanataka wapandishe timu.
Sawa.
unajua nini?
DD na mimi nakwambia RBA yenyewe na yenyewe ilikuwa the same.
Unajua kwa nini nauliza hivi? Kwa sababu najaribu, unajua huenda tukawa tunazungumza tu hapa, lakini uhalisia ni kwamba wakawa na struggle kweli, kwamba sio kama they're not playing around, wana struggle kweli, hamna mzigo,
Ni kweli.
Ndio tunarudi pale pale
sio? Umeelewa?
Ni kweli.
KD kuwa muwazi.
Ndio maana ehe, ongea
Tafuteni watu wachache. Sawa. Tafuteni watu wachache ambao unajua hawa watu tukiwakamata. Brother, unajua mmoja huyu, afu nisikilize, kwenye kikapu kuna vijana hao wapo wengi.
kweli.
Sawa, kwenye kikapu wanakuja ma CEO, ma GMs, brand tofauti tofauti.
True.
Sawa, watu ni ma HOD somewhere.
True.
Sijui umeelewa? Na watu wana connection nao.
Ma decision makers kabisa, exactly. Yeah.
Kuna wachezaji utasikia, jamani, jamani sana nimesoma naye sijui wapi, lakini jamaa siku hizi ndio yuko pale Tigo sijui nini. Sawa, ni story. Lakini mimi hapa sasa nikisikiza story kama hiyo, najiuliza kama wewe jamani kiongozi unaona rafiki kama hawa. Wataka kwa mfano mimi nitakwambia mtu mwingine wa kumtumia. Chelo.
Cheo, no cheo.
Chelo very smart guy. Yule brother very smart guy. Ukimtoa Chelo uwanjani akiwa na masiara yake, mtoe Chelo LeBron pale akiwa kwenye masiara yake, achana naye. Ila brother Chelo hivi ukae uzungumzie ma value ya nini, value of money, value, bro,
Mtu.
Madina nayo.
binadamu na nusu.
Si ndio?
Sijui unaelewa?
Sasa ni kwamba yani nimeshindwa kutafuta mbinu nyingine za kutafuta hela, za kuingiza hela.
Nahisi inahitajika kamiti ambao waseme jamani, sawa sisi tumechaguliwa. Sawa? Tumechaguliwa kama viongozi. Unaelewa? Na makocha. Basi wamechaguliwa na makocha, right?
Ah, makocha ndo wanachagua.
Wamechaguliwa. Yeah. Nadhani tungekuwa tunachagua sisi huko. Lawama zenu mlizokuwa nazo hizi. Sawa. Haya, wanachaguliwa. Baada ya sisi kuchaguliwa, haya, mimi kiongozi na majukumu ya watu hawa watano. Sasa nyinyi watu watano nisikilizeni. Hii ni taasisi kubwa na inategemewa. Tuwape watu burudani. Kama Waziri anavyokuambia taasisi bora kabisa watu wa finance watatamani kuhamia. Sawa, Wizara ya Fedha. Unaelewa? So unda kamati bwana. Wazani zile sijui uwanja wa Taifa football utasikia kamati pembeni ya ziada, kuna vikamati vile vya pembeni vile. Bwana chacha vipi? Kuna moja pia. Blaza, kuna blaza anaitwa Ivan Tarimo. Juzi ameteuliwa kwa msimamizi wa uwanja utaojengwa wa Yanga. Sawa. That brother is smart. Oya. Yaani unajua kuna watu KD tunawaona huko kwenye kikapu anachekea, tunapiga nao story, anakuchukulia. So unajua kwenye kikapu kama corporate, good morning, good morning.
Ndio.
Yani kuna muda tu ukishakuwa mrefu unajiona kama bro kumpa shikamoo, kuna heshima, kuna watu pamoja kikapu ndio sehemu yenye heshima zaidi. Lakini hao mabrother na yaani nakutajia hao na wajua jua, yani ambao bro najua kabisa ile kamati ikikaa nao wale. Ikasema jamani tutafute mpango kazi wa kutafuta mdhamini wa ziada, mdhamini ambao watoto watapata nauli, mdhamini wa ziada
Kuna 1 2 3.
Unajua nini? Unavyoongea hivyo tunazidi kupata vitu na mimi vya kuongea. Unajua kwa sababu gani? Mfano, let's say sisi ndo tupo 1 2 3, tupo kwenye association fulani, let's say BD au sio? Tunatafuta mdhamini, si ndio? Mdhamini pap Hamad kaja. Sasa mdhamini kadondoka, inategemea kadondokaje. Kadondoka kitaalamu au kadondoka kishamba, sio? Umeelewa? Sasa kama mdhamini mtamu, inaanza ile mentality zetu za kibongo kwamba sasa hapa wewe hizo
Na miguu yako Kigamboni sijui inaitwa nini?
hizo. Oya, ujinga unapoanza hapo, ujinga mwingi sana unaanza hapo.
Najali mimi, najijali mimi. Na ndio maana wengi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu wanajua sisi tunajuana hii ngozi. Sisi tunajuana. Yaani sio kwamba watu wanashindwa kufanya, ila mtu anaweza akakwambia da, jamani kweli niingie huko, lakini
Unajua sasa hivi
Kingine KD, inaweza ikawa mdhamini anapoingia anakupa matakwa mengi ambayo matakwa wewe huwezi kufanya jambo lolote kwa sababu wewe una shida.
shida zako.
Sijui unanielewa?
Umeanza home kwanza.
wewe una shida.
Si unajua zile, yani kwamba wewe si una shida, kupa hii hapa.
Oh yeah.
Ila mimi nataka 1 2 3, sitaki mazungumzo zaidi ya hapo. Ndio umeelewa? Unajua bro, milioni 600 inakupa guts za kuongea chochote.
We
Sure.
Sasa 600 million, si ndio?
mfano sana.
And something.
So poa.
Umeelewa? Najiuliza kingine. Voda wapo kwenye udhamini raundi hii?
Sasa sija.
Sijui.
Mimi ninavyojuaga Voda wanaga shughuli ndogo.
Sure.
Wangekuja pale kwenye uzinduzi.
Si kama last time. Last time mbona walikuja walitokeza na wakasema kwamba tunatoa milioni 56 ku boost kama walivyokuwa wanafanya nani.
Kwa hiyo hapo uongo.
Mimi nahisi pia mwaka jana hawakupata wanachokitaka. Tunarudi pale pale, lazima wawepo watu wa mipango kazi. Bwana tumempata Voda.
Hao tunawatoa wapi hao?
Tunawatoa wapi? Wapo bwana.
Watu wapo,
Mbona kampuni zinapata watu? Kwani bidii inashindwa kuannounce pale?
tunahitaji watu
Basi tu announce kwenye magrupu yetu ya basket.
ya basketball
Magrupu yetu ya basket tunazungumza mabaya. Yaani mimi nakwambia mimi always nasemaga mlaki kuna baadhi ya magrupu yani
Kweli.
Ulipepa.
kwa sababu ningekuwa nachukia kwa sababu wa magrupu mpo na kuna baadhi ya viongozi na muambii mnawazungumzia kimafumbo. Mimi siwezi.
Udhamini ungekushinda.
Mimi siwezi. Yaani mimi siwezi.
Mpe white, mpe white.
Yaani kwa sehemu tuliozaliwa pale ni white tu. Hamna mtu kumfichia white. Unampa white yake hapo hapo.
Hii hapa.
Hii hapa ndo white yako. Kwa hiyo mipango kazi wapo kaka.
Da.
Na naamini kabisa bidii hajaamua kutafuta.
Kwa unaambiaje?
Nachowaambia bidii mbele ya kamera hii. Sawa.
Sisi tunaomba mabadiliko. Viongozi ni wapya. Sawa. Ndio kwanza mna siku mbili, sio siku tatu, tumeona game hapo za tarehe 16 na 17. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachoomba mabadiliko. Mabadiliko yao yakianzia uwanjani mpaka mashuleni. Shout out Mama Lolo nipo nahisi kwenye mambo ya watoto bwana. Mama Lolo Juice.
Mashuleni kivipi yani?
Mambo mashuleni, kukuza mambo ya kikapu, vipaji kutokea huku huku.
Vipaji. Huku ndo tunapotakiwa tuanzie.
Kikapu kinaanzia chini kaka. Huku juu mtu ana ndevu kabisa, anajua kabisa bei.
Kweli? Kweli?
Anajua bei kabisa ya kiwembe.
Sawa sawa.
Kikapu kinaanzia chini. Kama mtoto turudi mashuleni.
Kwa hiyo turudi mashuleni. Oh.
Babu, ndio maana
Na ndo hata president moja katika sera ya Shim.
Hiyo ndio sera yake pendwa.
Moja katika sera yake pendwa, kwa sababu wanaamini foundation inaanzia huko.
na ndio maana
Sahihi, sahihi kabisa.
Yule ameishi nchi iliyoendelea, umeona kabisa. Ndio maana wenzetu wanaweza kumpicture, sorry, anaweza kumpicture mtoto. Kuna siku moja nilikuwa namwangalia Castro, yule Castro yule mtoto wa Spurs, number 4 yule. Nilikuwa namwangalia, kuna mtu akawa sasa anaizungumzia story ya yule mtoto, yani mtu yani alikuwa anamuona yule mtoto tokea na mimi nimemuona mtoto Hussein Street anaanza kudunda na wenzake, anaanza kudunda na my nephew na nini na nini mpaka anaingia NBA. Sikushangaa kwa sababu nilikuwa namuona tokea utotoni kitu anachokifanya, passion yake.
passion.
Sisi huku tunabaki kusema ah, Freemason kaua mtu sio nini. Ulikuwa unaongea kitu eh?
Nilikuwa nasema na ndio maana
Deja anacheka, usicheke.
kuna haya mashindano ya shule yanafanyika kuanzia shule ya msingi, sekondari pamoja na taasisi na vyuo vikuu. Kuna SHIMIVUTA ya vyuo, mashindano ya taasisi hivi, taasisi kama CBE. Kuna UMISETA, mashindano ya shule za sekondari. Alafu kuna UMITASHUMTA.
Yeah, naisikia hiyo.
Kaenda sana.
Mimi
Umetashuka.
Kaenda sana.
nimecheza zote kuanzia shule ya msingi mpaka
Ah, wewe legendary. Legendary.
umeona. Alafu
Kuna ulegendari na posho.
kuna
Rudisha hapo.
sio legend.
Huyu naamini mkosa, kuna ulegendari na posho. Endelea.
Umeona? Kwa hiyo yani inabidi uanzie shuleni. Kuna vipaji vingi sana. Kuna watu wengi sana unajua. Mtu kama Amini Mkosa, Amini Mkosa ndo huko huko katokea. Mpaka sasa hivi yuko wapi? Uarabuni sasa hivi tunaongea Amini Mkosa yupo huko.
Chomba. Naomba. Unajua yani tumeongelea hapa swala la kupeana white. Sawa. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kutoa white kwa wahusika.
God damn it!
Hicho ambacho unachoongelea Chomba, yani sahihi, sahihi kabisa kabisa. Ila yani tunafanya nini sasa hivi? Sasa hivi kwenye hizi kwikwi za sasa hivi. Hizo fresh, hizo tunadili nazo. Tunadili nazo tu kwa sababu it's a long freaking process, bro. Unajua it takes years.
Hicho ndio nilikuwa nataka niseme. Na ndio maana kama
Umeelewa? Immediate hizi issue immediate za sasa hivi za kuanza ligi kishamba.
Ishi.
Yaani unajua, yani vitu fulani vya sasa hivi.
Kuna
Juzi ngoja nikumbushe. Ngoja nikumbushe issue fulani.
Nipe white, nipe white.
Juzi tupo ground pale, sawa, Upanga. Unakumbuka situation ya ile shot clock kama vile sijui ilizima sijui.
Are we still talking about short clock mpaka leo?
Ngoja, ngoja, usikia.
Oya.
Are we still talking about it?
Usikia ukasema ina shida.
Tatizo.
Tatizo liishe, akapita ref pale akapita kama remind.
Akasema
Ref remind yule, hapo sikia kauli. Tatizo wapi imeisha chaji?
it's true.
Ndio tatizo lenyewe hilo.
Tatizo lenyewe
Sasa inatokea vipi wakati yupo pale?
katikati ya game inaendelea.
Katikati ya game.
Sawa, eti shot clock imeisha charge. Sikiliza.
Anasema sio tatizo, ni imeisha tu chaji.
Sio tatizo, imeisha
Si
Sasa nini hiyo?
charge.
tatizo hilo.
Hilo si tatizo tayari.
Vuta kebo weka. Kuwa na plan B pale pale, weka ichaji.
Sikiza akili yake. Hii hapa naenda kuweka katikati pale ili watu wanaiona.
Waangalie yote.
Alafu kingine, mimi kingine unajua mimi refa kiukweli kwa sababu nilimclaim sura yake na namjua sura yake. Yaani naiona hivi sijui jina lake. Lakini kuna siku nitamwambia, yani bro, you are not professional. Yaani Bareda inabidi watoe kwanza hiyo kozi na wao, maana tunazungumzia wachezaji kuja na mandala uwanjani. Marefa vipi?
Wote si wanacheza.
Tutaongea na Asha. Asha mdogo wetu, mtoto wa mtaa mmoja. Tutaongea na Asha.
Supposed to be smart kweli. Uniform.
Bwana, siku hizi watu wanakula uniform. Umeona bana, mwana makocha anakula uniform yani safi. Mimi nimependa yani
Sasa kama team
kuna level fulani ya branding imekuja kwenye ligi sasa hivi.
sisi ndio hicho tulikuwa tunahitaji.
Kanisani vipi? Oya.
Unasikia yani?
Hicho ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunahitaji.
Kuna level fulani nzuri.
Mabenchi yamependeza.
Benchi yanapendeza.
Sasa kama chama kinazingua.
Mwanangu.
Umeangalia, nikupe tu game kwanza. Kwanza tuenda kwenye ligi hapa. Ligi wametu disrespect. Upanga Dabi unatuwekea Jumamosi sisi.
Eti rafiki yangu.
Upanga Dabi.
Upanga Dabi ya Jumamosi.
Nani anapanga ratiba za games?
Basketball Dar es Salaam tunajua kabisa hamna timu zenye mashabiki wa moyoni kama Upanga Dabi.
Kweli.
Yaani tunazungumzia vijana BBC na Savio.
Na Savio.
Kweli.
Miaka nenda miaka rudi. Naibu waziri wetu tu ni Savio FA, kwa sababu ndo Upangani. Anaijua Upanga Dabi.
Mwenyekiti vipi? Vijana damu, TBF mwenyekiti.
Yeah.
Sijui unanielewa? Yaani unaangalia yani vitu alafu unatuwekea game yetu sisi.
Alafu isitoshe hizi ni mechi za mwanzo, sio ufunguzi.
So
Oya. Hey.
Mimi na
tunaangalia game. Wewe unajua wewe. Hebu endelea. Hebu wewe nikuzungumzie game.
Watu tuna mapenzi, tunauheshimu mchezo. Sio, umeelewa? Binafsi naweza nikasema hivyo. Tuna mapenzi na tuna respect for the game. Unajua tunaambiwa hatujui ratiba saa ngapi. Game saa 12, si saa 11, saa 10 tupo pale.
saa 9.
Saa 9 watu wapo. That's respect. Unajua?
Sio kwamba tuna vitu vya kufanya. Love for the game.
Sio si ndio?
Love.
Lakini sasa hiyo love, hiyo respect inakuwa ipo reciprocated. Unajua inakuwa miayusho kinoma. Oya, mimi naomba nikwambie. Mimi niuma sana uzinduzi. Yaani ukiachana vitu, yani vitu vyote ndio maana nasema uchukua unaongea hapa sijui mashuleni huko tutaenda. Za sasa hivi bro, za sasa hivi uzinduzi.
Tunafanya nini?
Uzinduzi.
Tumefanya nini? Tumefanya nini kile?
Hiyo ndio ishatokea.
Na imeisha.
Imeshaisha.
Na nakwambia hujaelewa na
Na Alhamisi tutakutana tena ground.
Tutakutana tena, tutaenda pale.
ule uwanja, labda kitu ambacho ukijui kuhusiana na ule uwanja. Ule uwanja tutapata game zote.
Angoma Upanga mbona inajulikana?
Mbona inajulikana hiyo?
Sawa.
Si kuna kilogo pale, wewe unaona uwanja nje kuna logo.
Vipi? Uweza focus ikikubali.
With focus hivyo tutaishi nayo. Ila sema sasa hivi si ndio inaelekea kuisha.
Sema mama siku walipeleka mbele kwa kumaliza ile msimu wa mvua, sio ndo umeisha.
Kulikuwa kuna sababu hizo, lakini bro still opening, an opening is an opening.
Yaani hao ni mambo mengine.
Sio, umeelewa? Hizi ndio game za ufunguzi.
We dream vipi?
Usajili umefanyika. Sura super na new faces.
Tausi Loyal.
New faces.
Uwepo wa nono.
Ile game umeangalia ile game yana? Ile game ilikuwa hivi.
Kazi.
JKT Stein.
JKT Stein
JKT yani basi tena amefanya usajili.
ukiachana usajili.
Mimi nitarudi pale pale. Title contenders Stein. Tatizo lao kubwa ni mwalimu.
Mwalimu
Mnamjua mwalimu wao. Mimi ndo
Ah. Kweli?
yeah, bado.
Game ya juzi hapa Stein. Nakumbuka game inaanza. Nikwambiaje kuhusu kwamba huyu tunafanya warm up. Nakumbuka tupo juu pale nasema huyu Stein anaweza kumfunga JKT. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu Stein tunajua neighbors. Naona wanachofanya. Kwanza wamecheza muda mrefu sana pamoja.
Chemistry, team chemistry balaa.
Sio, umeelewa? Wanasema wenyewe wameanza mazoezi January. Kwa hiyo ile saa 10, saa 9 kukutana, wako drills kufanya nini? Unajua kwa sababu oh, hivi umeona hata game yao? Umeona game yao? Yaani game yao pasi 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 pasi, mtu peke yake kafunga. Unaona kabisa kwamba hii mbona kama vile wanajuana sana.
That's the chemistry.
So unajua hamna ile man of the match, coast to coast kwenda ndula.
Wanasema siku ina masaa 24.
Nikikabwa mimi ndio hiyo.
Umekiona hicho, naweza ningekwambia Stein wanakaa kwa pamoja sio chini ya masaa.
Hicho pia.
Yaani wanaweza wakapoteana muda wa kwenda kulala. Kwamba mimi I'm just going home. Na wengine wanaweza wakuta wako pamoja, yani sehemu moja. Yaani usingizi ndio unaowatenganisha.
Yeah, nimeona.
Kwa hiyo ukikutana na timu kama hiyo, I say inabidi upambane sana kuwafunga.
Style za OKC.
The same. Umeona alichokifanya Shai baada ya kuwa
Style hiyo.
Bang game.
MVP.
Hey, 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 hey.
Umeona kile? Sasa ile ni kuna vitu ambavyo mimi kama mchezaji yani na mzee jamaa ametujali. Ni kitu noma sana.
Yeah, kuna hiyo kweli.
Yaani chemistry waliokuwa nayo iliunda ni vibaya yani.
Sasa hiyo na hiyo nayo. Alafu sasa hivi pia nahisi wamejaribu kuleta ule ambao tunasema usajili mapema. Unajua sio staili za Silelio ile.
Unajua mimi tatenda dhambi bure. Vitu vingine watenda dhambi.
Hapa
Yeah, vitu vingine watenda dhambi. Mimi bwana, yani mimi uswasili mimi nishamalizana nao, nishafunga. Nishafunga.
Ah, noma, noma.
Yaani wao. Alafu kwanza hivi hapa katikati ulimsikiza Kobe? Nalalamika kuna timu imelalamika kuna mchezaji ameibiwa.
Ah, kama kaibia kutoka wapi kwenda wapi? Hapo Kobe mwendawazimu yule. Unajua Kobe kichaa.
Oh, kuna muda naonaga Instagram ya Sama anaretweet mambo ya Kobe, nasema kama sijaview. Nasema oya, hii itakuwa. Hii itakuwa.
Kobe.
Kuna punch Kobe kaiongea touch, kaona ngoja niwafikishie kwanza huko.
Eh, Kobe.
Unajua mimi bwana sikufichi.
Hamna chaka.
Page yangu nasema followers wangu ni mimi followers kila mtu awaone. Yaani kila mtu nataka aone kitu ambacho nacho experience mimi. Kobe anaongea vitu fulani,
Sometimes imeisha, sometimes yani can
mieusho yake ushamuonaga. Rest in peace Ruge. Unakumbuka kuna mtoto mmoja mtena form 4 aliandika sijui nyimbo ya nani sijui ile.
Ndio, nakumbuka story.
Unakumbuka? Klaus wakaanza kumzungumzia yule mtoto. Ruge aliulizwa akamwambia, unajua kuna muda lazima ufanye mocking kwenye njia ya kuelimisha.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kumbuka muda mrefu kidogo yazungumza kwenye interview. Tena kwa breakfast.
Kama yule daktari mwenye sharubu, unajua? Kulala sijui hivi inapelekea hivyo. Shokutana naye yule mjini.
Yule mjinga yule. Yule nitakuja kupiga yule.
Anaongea vitu. Kuna vitu fulani alikuwa anaongea vina make sense. Ila sasa uwasilisaje?
Lala sana.
Anakuwa gloves.
Sawa. Anavaa gloves. Sio anakula kucha yule.
Eh?
So Kobe kuna muda anaongea kimieusho lakini kuna ujumbe anafikisha.
Eh.
Kisha yeah.
Eh.
Nilipenda siku moja alimzungumzia, alikuwa anamwambia sijui ni Weba, akamwambia sijamsikiza Evariste, sijamsikia nani, sijamsikia nani. On my side nilitaka niseme Kobe amekosea. Kwa hiyo mwingine waje mtaje Evariste. Alafu muda mwingine kweli nikaona Kobe amekosea kwenye hili. Kwa sababu even me kuna baadhi ya kocha watu nyinyi mnaona best coach kwenye hii ligi. Mimi kwangu bado sio best coach.
Ah.
Wengi tu.
Ah, sasa huko hiyo unakuja kwenye wanaita nini? Viewers choice.
Yes.
Ah, kuna mambo yao wanaangalia bana, huwezi kujua bana.
Vitu ni vingi.
Sijui unaelewa.
Huwezi kujua.
Huwezi kujua. Sema nini safari hii naomba tufanye kitu kimoja. Sawa. Safari hii tunataka tupige campaign ya votings zile online za All Star. Sio umeelewa?
Exactly, yeah.
Hebu tujaribu kufanya hili jambo. Sio umeshansoma, tujaribu kufanya hili jambo. Tujaribu kufanya hili jambo. Linawezekana.
Yes.
Hata kama ikiwa miayusho lakini limefanyika. Hebu tuchague hao stars jamani.
Imefanyika, sure.
Au mnasemaje?
Kweli.
Hebu tufanye hili jambo ili mimi tupige
Kweli. Kitakachokufanya ucheze stats zako.
stats zako. Umekichafua msimu huu, hujakichafua. Yaani umeonekana kwenye peji mbalimbali unaleta mambo mawili matatu, sio uelewa? Inawezekana au unaonaje bana Samsting?
Mimi ninamshauri pale pale, tutazunguka, tutaenda, tuta nini. Bidii wakitaka mambo wafanye, watafute watu wanaweza kufanya.
Sikiliza. Hawa tuweke pembeni.
Tutafute watu wafanye All Star.
Yaani hii inakuwa ni campaign flying
So
Unajua
outside.
outside.
unaweza ukatengeneza ki website.
Exactly my point.
Ndio hicho ninachokizungumzia.
Yaani ki website fulani tu yani.
Yaani hicho outside tu kinatembea, tunakitembeza wenyewe kwenye magrupu yetu ya basket, kwenye page zetu.
Taratibu. Basket kweli kwenye pages
Lakini inabidi sasa bidii tuwashirikishe.
Tutawashirikisha, tutawaambia. Sawa, kwa sababu mwisho wa siku unajua tutasema kwamba watu hawatambuliki kwa sababu nini?
hawatambuliki.
Sisi tutaambia bwana, proposal yetu hii hapa. Tunataka tufanye 1 2 3 4. Sawa. Tunaomba muwepo. Yaani mtu support us in, yani you know, kama wataona hakina muhimu kwao, fresh, sisi we proceed with it.
Fresh.
Sio, umeelewa? Lengo hatutaki kushindana nao. Sawa, tunataka tujaribu possibilities. Tushansoma wakiwakataa wachezaji ambao wamepita fresh, lakini tumeona kwamba aha, kumbe itawezekana.
Fresh. It's a wake up call.
Unasemaje mzee? Hebu vaa miwani kidogo watu wakuone. Umevaa miwani sana.
Muda mrefu sana.
At least mimi macho yangu yanaonekana. Si ndio bwana Benja, macho yangu mimi yanaonekana vizuri.
Sasa
Sana.
Lisa. Lisa. Haiwezekani.
macho yangu ndo haya jamani, nimevaa miwani. Kwa ushauri, of course ulichokisema kina make sense, big time, na kwanza utakuwa ni mwanzo mzuri wa watu sasa kuwa na to show love kwa our favorite players wetu. Unajua kuna muda sisi tuna wachezaji tunawakubali, lakini kuna star moja ukiangalia, kuna star moja walichaguliwa watu wanaangalia.
Unabaki unasikitika.
Nikajiuliza, watu wamechaguliwa kwa ajili ya nini?
Ya nini?
Yaani kuna mtu kachaguliwa amfikii uwezo ule domi kwa chochote kile,
Yupo pale ngakaa amekula jezi.
alikuwepo All Star.
Labda watu walikosa, si unajua?
Eh? Kwa nini hivyo unakosaje watu?
Unaongelea All Star hii iliyopita?
Hebu tunaomba tuache mambo utani pembeni. Tunakosaje watu?
Ngoja, unaongelea All Star hii iliyopita?
Unajua hata hii mambo ya selection ya kuna watu ambao wanakuwa na timu zao kwamba kuna mchezaji wangu timu yangu lazima acheze. Hiyo nayo inakuwa inachangia, lakini tukiweka kama hicho unachokisema watu wafanye voting.
Tujaribuni au mnasemaje? Tujaribuni.
Mimi amwini mwanangu.
Si ndio?
Mimi amwini.
Samuel vipi?
Abizi wani.
Kwa nini? Tengeneza hiyo website.
Babu.
Mimi amwini.
Kwenye website amini. Amini, yani
Mimi amwini.
Fanyeni.
Mimi nitajitahidi mimi nitajitahidi.
Chini tunaweka pale in collaboration with BD, TBF, na sisi tunajiweka pale.
Mimi nitajitahidi. Nitajitahidi kudili na stats. Kwa stats zako wewe kama mchezaji ndio zitakazokupa kura.
kuna shida kwenye meza pia ya marefa.
Exactly.
Stats wanazotuonyeshaga. Juzi yule Mgaboni, mimi nimeona block mbili.
Na stay in.
Block mbili au block wao wanaijaji vipi?
Yaani uliona block mbili afu imekuwaje?
Kaikiwa block moja.
Lakini nimeona kama vile hapo digitized pale, unaona kuna ma tablet nini, yale yanaweza kanaleta error yale.
Narudia tena. Hata Baleda kuna vitu vinahitajika virekebishwe.
Kweli.
Oh.
Yaani no lie. Bro, stats za KD yule wa Royals naziamini kuliko stats za mezani.
I say yes, mimi mwenyewe pia hata za Ian yule Dar City.
Ian wa Dar City and Center. Oe, bro, mimi bora nimuulize Ian au yule KD matokeo yao.
Ya mchezaji kuliko kudili na zile. Nishashuhudia vitu vingi sana hapa.
Kweli.
Kwa sababu kuna muda kuna wale marefa wale, unakumbuka wale marefa waliopigwaga barua wale kupitia RSL, wale walikuwa wanaangalia mpira miguu. Kwanza wale marefa, mimi nitakwambia ni ukweli, ile adhabu waliopewa ni ndogo sana.
Ile
Sawa sawa.
Ile adhabu waliopewa ni ndogo sana.
Oh, mimi niliona, najua nilikuwepo pale, nilikuwepo nyuma. Nakumbuka ile game ile, nimeona.
Wewe siko nyuma hapa tuko nyuma hapa eh. Yaani wewe unasisisha mwanangu baada ya kufuatilia mchezo, kwanza ni dharau kubwa sana unatuonyesha. Adhabu nasema, yaani wale adhabu yao ni mwaka mmoja au miwili. Kaa tu nje na wewe kuwa shabiki kama sisi, na wewe tuanze kutukanana hapo kupigana. Wewe tuanze bwana. Tupige kelele yote nje.
Mambo kama hayo madogo tunaona vitu kama hivyo.
Sijui umeelewa? Afu yule namwambia chaji hiyo ni tatizo, anakuambia hili sio tatizo.
Sio tatizo.
Chaji inaishaje, games zinaendelea? Ina maana nyinyi ikifika ile half time hamjipangi kwamba okay, half time tuna dakika 15 tukachaji kwanza, anarudi haraka haraka, yawe standby before dakika kadhaa kuisha pale warm up inarudi, mnaacha moja, mnarudisha yale mengine. Hivi vitu jamani, sawa, hatujiwezi.
Tunarudi Sam.
Wewe unasema hivyo, wachana hilo, unasema hivyo. Unajua kuna baadhi ya vitu watu hatuviongei na mvioni. We had the same situation kwenye RSL. Sawa, shot clock. Marefa pale wanakuambia shot clock hizi zinazingua, cable ime shot clock wana watu wawili tu.
Sasa na za mfumo.
Zile sijui zile 24 zote ndio hizo hizo mimi. Anazo jamaa mmoja Dani yule.
Yaani ni zake.
Dani za kwake. I think Dani sio Dani.
Kwa hiyo
Umeelewa?
bidii kama bidii hawana.
Sina uhakika hawana.
Haiwezekani bana, lazima ipo.
Lakini swala la short clock, mambo ya tushaongeaga, kuna episode tushaongeaga, kuna moja ilikuwa sijui Zanzibar, sijui kwenye mashindano gani,
Lazima ziwepo. Lazima yawepo.
Kuna nyingine ilikuwa pale nani
Hey.
ilikuwepo Fido nyingine
ndo tukaja kumalizia sekunde Don Bosco Upanga pale.
Sekunde 6 zile sijui.
Tena ilikuwa Savio na JKT.
final.
Semi sijui quarter final ilikuwa si quarter final.
Kuna moja, kuna sekunde tulimalizia za Dar City JKT.
No. Ilikuwa semi final.
Nakumbuka?
Na kuna Dar City pia sio kumalizia sekunde ndio.
Tulimalizia sekunde pia.
Alafu yani watu wanachukulia sisi hizi tu kwamba ibaki dakika ngapi? Moja. Ah tena Dar City ile na JKT sasa hapo ndio ile JKT
Dar City je.
Ndio ile JKT kuja kufanya comeback ile anashinda ile game.
wanawashinda. Ile comeback tena comeback ya dakika 5 kota ya 4. Watu wako za dakika 5 kota ya 4.
Haya mazoea yataisha lini? Kwa sababu mimi naongea ni haya ni mazoea. Ndio wale walikuwa wanasema kwamba huyu alifanya hivi na mimi nafanya hivi.
Haiwezi kuisha. Haishi. Okay.
Wanatuogopesha sisi tena kujihusisha na bidii sasa. Yaani I'm telling you, yani kuna muda unasema labda mtafute blaza, viongozi washauri, unaogopa.
Hey. Unaogopa, unadu.
Kwa sababu kama uongozi unabadilika afu system ziko pale pale. Ah, viti vya moto vile
Ndio maana nakwambiaje? Watu sasa hivi wafanye wanachotaka kufanya, initiatives zote za kikapu zifanyike. Sawa, kama zitahitaji validation ya BD, TBF, well and good, tuwafikishie kwamba jamani, hii sio kama nataka nifanye nini, ni kwa ajili ya tu ya mchezo, for the betterment of the game, si ndio?
ya mchezo.
Yaani sitaki kufanya chochote for the love niliokuwa nayo kuhusiana na basket.
Sitaki, yani sio kama sijui, sitaki sishindani na nyie. Sishindani na nyie, lakini hebu kujaribu sio yeah.
Sio sure.
Unajua we've tried this, imekataa. That's wisdom. Nataka tufanye tena kwa staili hii. Hii imekataa, hii imezingua, hebu tufanye hivi. Lakini tumefanya. Mimi ni hayo tunaweza kusema kwa leo.
I mean last season sijui.
Yo, BD, thank you so much. Yo, I think it's enough is enough.